Niwashukuru pia mkurugenzi wa shule, meneja na ile kamati inayotusaidia kuendesha taratibu za shule na watu wote wanaoshirikiana pamoja nasi. Asanteni sana na Mungu awabariki kwa kazi kubwa mnaoifanya. Lakini niwashukuru sana watu wa idara ya elimu Manispaa ya Kahama na vitengo vyake vyote kwa namna ambavyo mmeendelea kutupa ushirikiano wa kuhakikisha shule yetu inakuwa bora na kutoa viwango vizuri vya elimu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Jambo la tatu, niseme jambo hili fupi sana. Mwaka 2007 wakati ninakuja kwa ajili ya kuanza mwaka wangu mmoja wa mazoezi katika usharika wa Kahama mjini, wakati huo ninakumbuka ndio shule ilikuwa imeanza 2006 kuja 2007. Na wakati huo tunaanza kulikuwepo na madarasa mawili tu, ambapo darasa la kwanza na darasa la pili, na watoto wa shule awali walikuwa wanasomea pale kanisani, kwa maana bawa moja na bawa la huku ndio walikuwa wanatumia kama madarasa. Na wakati huo tunajiandaa kuingia darasa la tatu, tunakuwa na upungufu wa madarasa. Mshukuru sana aliyekuwa mchungaji wakati huo, Mchungaji Herman Gacha, pamoja na watendakazi wengine akiwepo katibu wa usharika wa sasa dada yangu Beatrice Mushi na watendakazi wengine ambao walikuwepo katika usharika huu wa Agape wakati ukiwa unaitwa usharika wa Kahama. Ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu 2007 tulianza, kulitokea mawazo tofauti na kuwa na shule. Wapo watu ambao walianza kufikiri shule hii ibadilishwe matumizi, pengine kuwa zahanati. Lakini mshukuru Mchungaji Gacha kwa weledi wake na mtazamo wake na maono yake, akasema hapana, wenzetu waliopata maono ya kuanzisha hii shule hawakuwa wajinga, walikuwa na maana kubwa na sababu kubwa sana. Akasema shule itabaki hivi hivi. Na wakati huo kwa sababu ya upungufu wa madarasa, alimshirikisha jambo hili kupitia management aliyekuwa baba askofu wakati huo marehemu Nehemia Bomani, akamshirikisha changamoto ambayo tulikuwa nayo ya shule hii. Na baba askofu Nehemia Bomani alisema, naomba unitafutie, unisaidie kualika washarika kwa niaba yangu, lakini uniombee kwa washarika wenye magari na matrekta ya kusomba mawe, na mimi nitakuja huko kwa ajili ya kuungana nao. Na baba askofu Nehemia Bomani alikuja, tukaenda tukashinda Zongomela tukipakia mawe kwenye magari kuleta hapa kwa ajili ya kujenga madarasa. Tunamshukuru Mungu sana, zoezi hilo lilifanikiwa na yule baba alishinda mlimani. Nakumbuka Mchungaji Gacha alienda kumwomba askofu awashe gari aje kula ndio arudi kule. Akasema sitarudi kama wengine watakuwa hawajala, nipo tayari kushinda nao. Na kweli alishinda kule mlimani tukipakia mawe kwa ajili ya kuanza ujenzi wa madarasa. Tunamshukuru Mungu kwamba tulifanikiwa na tukaanza ujenzi wa madarasa. Wazee waliokuwepo wakati huo kina Mzee Ronyagira watakuwa wanajua na wanakumbuka jambo hili nalo liweza lililotokea wakati huo. Na ilituchukua miezi michache sana. Mwaka uliofuata madarasa kufikia mwezi wa 6 wa 7, madarasa mawili yalikuwa yamekamilika pamoja na ofisi ya walimu. Kwa nini nimesema jambo hili? Nimesema jambo hili, kilichotusaidia tukafanikiwa ilikuwa ni kunia mamoja. Bwana asifiwe. Na huu ndio ujumbe wa baba askofu alionituma kusema kwamba shule ilipofikia hapa ni kwa sababu tu tulikuwa tumenia mamoja, tumekubaliana kutembea pamoja, tumekubaliana kushirikiana, ndio shule inafikia mahali hapa.
Na mimi niombe kwenu, mkurugenzi wa shule na watendakazi wote, tuendelee kushikamana pamoja ili shule iendelee kusimama katika ubora wake. Bwana Yesu asifiwe. Mshikamano ndio utakaotufikisha pazuri zaidi. Kwa naomba tuendelee kushirikiana kupitia uongozi wa dayosisi, uongozi wa shule, serikali yetu kupitia mkurugenzi na vitengo vyake katika manispaa ya Kahama, kuhakikisha shule inaendelea kubaki katika ubora wake. Tushikamane kwa pamoja. Tusiruhusu mtu yoyote akatokea wa kutugawanya, wa kuleta vitu tofauti na sisi tunavyotazamia katika shule yetu, bali sisi tuangalie kile ambacho tunatamani kuifikisha shule mbali zaidi. Lakini bii yake ni hilo la kunia pamoja. Mimi ambaye nilikuwepo wakati huo mwaka 2007 na wengine waliokuwepo siku nyingi mahali hapa, tunapoona majengo na shule ina watoto au wanafunzi wamefikia 918, haikuwa kazi rahisi. Sisi wengine ambao tulikuwepo wakati huo tukiona hivyo, kwa kweli tunapata furaha na kutiwa moyo na kazi hii ambayo inaendelea. Sasa kazi tulionayo kubwa ni kutunza hiki tulichonacho kwa sasa, kwa sababu elimu sasa ni ushindani. Kila mtu anakuja na mbinu mpya za kuwa na shule na kuendesha shule. Sisi hapa tulipofikia tuongeze juhudi zaidi na kuhakikisha tunasimamia kile ambacho tumepatana ili kuendeleza shule endelee kuwa na ubora wake. Ninajua hata kama changamoto hazikusemwa hapa, najua zipo. Sisi tuna imani kwamba kule tulikotoka na hapa tulipofikia, tuna hakika zile changamoto tunaweza kuzikabili pamoja. Lakini jambo la pili ni la wanafunzi kusoma kwa bidii katika yale ambayo tunafundishwa na walimu, na hasa wale ambao tunaelekea kwenye mitihani sasa. Walimu ni washukuru sana kwa kazi kubwa. Tumeona watoto walikuwa wanazungumza hapa na MC amesaidia akasema walichokuwa nakizungumza hawajakaririshwa. Wanazungumza kitu ambacho wanakielewa, wanazungumza kitu ambacho wamejifunza katika masomo yao, na ukiwasikiliza kwa kweli unaona, unajua kuna tofauti kati ya kulipa ada na kulipa school fees. Si mnajua hivyo eh? Hawa wamelipiwa school fees hawa. Sawa sawa eh? Bwana asifiwe. Yani hawa hata mzazi ukija kusikiliza hapa unajisikia raha, yale maumivu ya kukopa hela kwenye vikoba, kukopa hela benki, kuuza mifugo na kumlipia mtoto ada. Yani yale maumivu yale huwezi kuyaona sana kwa namna watoto walivyokuwa wanazungumza mahali hapa. Kwa hiyo walimu tunawashukuru sana kwa kazi yenu kubwa na juhudi zenu. Kati tumekaa tunazungumza hapo tunateta, wakati wamekuja wale watoto wale wa awali, wale wadogo kabisa, nasema hakuna kazi ngumu kama ualimu, na ni kweli. Manake na kulazimu kuishi kinamna namna ili uelewane nao. Kwa hiyo walimu tunawashukuru sana kwa kazi yenu kubwa, maana walimu si swala la ajira tu, walimu ni swala la wito. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mnaendelea kujitoa na kuiweka shule katika mazingira haya. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi kusoma kwa bidii na kujituma, lakini kusikiliza kile walimu wanachokisema na kukifundisha na kutunza maadili yetu, sio tu ya Kikristo, maadili yetu ya Uafrika wetu. Tumeona walivyokuwa wanapita hapa katika kuonyesha yale maonyesho, wanatukumbusha kwamba sisi Waafrika tuna utamaduni wetu. Kwa hiyo sisi tunawatakia kila laheri wale wanaoendelea, wanaoanza mitihani sasa mwezi unaokuja na madarasa mengine yote yanayofuata, kujituma kwa bidii ili ukapate kufanikiwa katika maisha yako. Ukikariri tu ukaenda kwenye mtihani kufeli ni rahisi sana, ila kama umesoma na ukaelewa kile ulichofundishwa ni rahisi kwenda kufanya mtihani na kufanikiwa. Lakini jambo lingine kama sio la mwisho, niseme kwamba dayosisi iko pamoja na nyie watu wa Agape.
Bwana asifiwe. Dayosisi ipo tayari kutoa ushirikiano wakati wowote, muda wowote, kwa jambo lolote ambalo mtahitaji ushirikiano kutoka ofisi kuu. Niahidi hapa kwa niaba ya Baba Askofu kwamba ofisi yenu ya dayosisi iko wazi kutoa ushauri na mambo mengine yale ambayo mtahitaji kutoka ofisi kuu ya dayosisi kwa sapoti ili kazi ziweze kuendelea na shule iendelee kusonga mbele. Nirudie tena mara nyingine kuwashukuru wazazi wote kwa kutuamini shule yetu ya Agape na kutuletea watoto. Kuwa shule anayemwakilisha mkuu wa shule ya Mwadui amekwisha kusema ile ofa ambayo imetolewa sio tu shule ya Agape, hata wale wanaosoma kule shule ya kwetu ya kanisa kule Bariadi na wale wanaotoka shule yetu ya kanisa kule Makedonia, wote wana ofa ya punguzo ya shilingi 300,000 kwa ajili ya kujiunga na shule yetu ya Mwadui Sekondari. Karibuni sana, na endelee kuwashukuru wazazi na waalikwa wote wageni kutoka taasisi mbalimbali mliokuja kuungana nasi katika mahafali hii. Na watakieni baraka za Bwana, na watakieni kila laheri, na Mungu aendelee kuwatunza wazazi na wanafunzi wote na watendakazi wote wa shule na wengine wote, kamati yetu ile ya shule. Mungu aendelee kuwatunza na tuendelee kusimamia haya maono ambayo wenzetu waliyaleta ya kuwa na shule hii. Na mimi swali langu la mwisho lilikuwa ni hilo kwamba kama tungekubali tukabadilisha hii shule ikawa zahanati, ili kundi la watu 918 walioko hapa leo wangekuwa wanasomea wapi? Wangeenda wapi? Kwa hiyo maono yaliyoanzishwa na wenzetu ilikuwa sahihi. Mungu awabariki sana mkurugenzi wa shule na watendakazi wote. Mungu aendelee kuwatunza na watakieni kila laheri katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Watu twende. Wewe. Wazazi niko wapi vigelegele? Hey. Toka sasa. Twende. Hai. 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 Hai.